Watu sita wamefariki katika ajali nyingine ya barabarani. Ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Kinungi, kilomita 10 kutoka mji wa Naivasha, ilihusisha lori na matatu. Idadi ya watu waliofariki katika muda wa saa 24 zilizopita sasa imefikia watu 17. Francis Mtalaki na ripoti hiyo.
Siku moja tu baada ya watu 11 kufariki kwenye ajali mbaya barabarani katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Nairobi, abiria wengine sita wamepoteza maisha yao katika ajali nyingine iliyotokea katika barabara hiyo hiyo, wakati huu katika eneo la Kinungi, kilomita 10 kutoka Naivasha. Ajali hiyo ilihusisha matatu aina ya Nissan na lori.
Hata nilikuwa naona kama ni ndoto. Nimestukia watu wametupwa kwa lami, wote wako barabarani.
Matatu hiyo iliyokuwa ikielekea Nairobi kutoka Nyahururu inasemekana ilikuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi kabla ya kugongana ana kwa ana na lori hilo. Watu sita wamepelekwa hospitali ya Kijabe kupokea matibabu wakiwa katika hali mahututi.
Gari ilipofika hapa Naivasha ikaenda na mwendo wa kasi zaidi kupita magari yote, inapita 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 inapita.
Ni ajali ambayo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara hiyo. Miongoni mwa wale ambao walipoteza maisha yao ni pamoja na baba na mwanawe ambao walikuwa wakielekea nyumbani kusherehekea sikukuu ya Pasaka na wapendwa wao.
Kama kuna hatua ambayo anaweza chukua kuhusu hii barabara, tuwekewe bumps ambapo hata accident kama hizi haziwezi happen.
Hata baada ya Wizara ya Uchukuzi kuvalia njuga swala hili, ikiwepo kuweka mikakati kabambe kudhibiti hali, Wakenya bado wanaendelea kupoteza maisha yao kutokana na ajali barabarani. Madereva wameombwa kuwa makini na kuheshimu kanuni za barabara. Francis Mtalaki, KTN Leo.